Mwana Has_Billion, DiamondPlatnumz pamoja na Harmonize wote kwa pamoja wamekubali kuingia kwenye wimbo wa Marioo, ambapo naambiwa mpaka sasa hivi Marioo atakuwa ndo msanii wa kwanza kuweza kuwashirikisha wasanii wote maarufu, kwa sababu hata Alikiba pia amekubali na yuko tayari kufanya kazi na Marioo. Marioo alichowashangaza watu zaidi ni hiki ambacho mimi sina budi kuweza kukisogeza kwa ajili yako uweze kutambua ni nini ambacho amekifanya, lakini pia itakuwa vipi na ni kwa namna gani ambavyo Harmonize, DiamondPlatnumz pamoja na Alikiba watakuwa pamoja kwenye ngoma ya Marioo. Cha kufanya mwana Has_Billion, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Itakuwa ni kwa mara ya kwanza msanii kutoka nchini Tanzania kufanikiwa kuwakusanya wasanii maarufu na wale the big giant top 3 zaidi kwa namna ambavyo rekodi zinaonesha za hapa nchini Tanzania. Ukisema unahitaja rekodi ama rekodi kama ambavyo inatubidi tuwe tunazungumza kwa kutumia R na L, rekodi kamili kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania, hii itakuwa ni rekodi ya kwanza ambapo unaambiwa Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba wanakutana, na kwa kile ambacho kinasemekana wanakutana kwenye album moja ambapo Marioo atawashirikisha wote na kila moja akiwa kwenye nafasi yake. Swali lilikuwa mwanzoni, ni kweli Diamond, Harmonize na Alikiba watakaa kwenye ngoma moja? Of course najua kuna ugumu kidogo, lakini kinachotambulika ni kwamba kwa mjibu wa kile ambacho Marioo amekiweka wazi mara baada ya kuweza kuulizwa na mashabiki kupitia Insta story yake, akaposti na kuelezea. Kwa mfano, miongoni mwa masuala ambayo alikuwa ameulizwa, vipi tutegemee lini kuiona kolabo yako na Simba? Anakuambia soon. Na vipi kuna uwezekano ukamshirikisha Harmonize? Marioo akasema of course. Vipi kuhusiana na King Mfalme Alikiba? Akasema soon. Kwa hiyo ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba Marioo amewakusanya giants wote wa Tanzania, DiamondPlatnumz, Alikiba pamoja na Harmonize. Japo wasanii ni wengi na wote najua pia ambao mnaisikiliza hii video mnatambua kwamba nyie wote ni wakubwa, lakini kwa upande wa Marioo ametutajia hao watatu ambao tunategemea kuweza kuwaona wakishirikishwa na yeye. Je, watakuwa ndani ya album ama utakuwa ni wimbo mmoja? Tuendelee kuwasemea Has_Billion, lakini pia mimi siwezi kuacha hivi hivi kwa sababu ninayo exclusive interview kutoka kwa Mr. Pimbi. Wacha nikuache na busara zake usikilize baadhi ya vitu ambavyo anavyo. Ni sehemu ndogo ya exclusive. Kama hujaitazama unaweza ukaitazama kwa urefu zaidi mara baada ya hizi pointi zake. Tuungane pamoja.
Ukisikiliza maneno ya Diamond yanakufanya hata wewe uliyekuwa unamchukia unaanza kujishtukia. Tofauti na let's say wewe una ex wako umekwaruzana naye, sawa, lakini yani hamko vizuri, yani hamsemi vizuri kabisa, hamuelewani.
Hamuelewani.
Lakini ukifika kwa marafiki zake, ukifika kwa ndugu zake, unasifia, yani huna baya unalolisema kwake.
E bwana, yule mwanamke da, sijajua kwa nini nimegombana naye, amenifanya nimekuwa mimi.
There you are. Kwamba jamani, mimi sioni baya kwa fulani, amekuwa ni mwanamke mzuri sana siku zote, najuta kwa nini nimeachana naye. I wish nipate hata fursa ya kurudiana naye. Yule mwanamke hata kama anaongea mabaya kiasi gani juu yako, ataanza kupunguza yeye mwenyewe
Maneno yanakuwa kinga kwako.
kabisa. Kwa hiyo Diamond ni mjanja, he's very genius. Mimi I can say daima huwa anasema ni jamaa ambaye amemvaa Ruge alafu akajiupdate.
Amekuwa ni Ruge wa kisasa
Kamvaa marehemu Ruge afu akajiupdate kaka. Yani kuna vitu ambavyo marehemu Ruge alikuwa hana, yeye ameviupdate, ameviongeza kulingana na wakati.
kulingana na wakati.
Kwa hiyo kuna safari ndefu sana yule jamaa kumwangusha.
Bwana, so it means kwenye unajua umenigusa sana uliposema njia ya kupunguza maadui, nikawa najaribu kuimagine. Nimeona Mwijaku anakula sana pesa za Chibu. Sudi Brown kama sijakosea pia, kwa mfano wakati video ya Fine inatoka ambao ulisema alimsifia, naanza kupata picha huenda labda pia walimwambie bwana twende mjini maisha endelee. So it means kwamba Diamond anawaripa, yani ni big kama alivyosema boss kwa upande wao.
That's promotion. Wewe unaongea mabaya, lakini mimi namtuma Sallam SK, namtuma Babu Tale.
Kijana yule aposti bwana,
Bana, nendeni kaongeni naye, mzigo huu hapa, anaangaliwa, ana exposure kubwa, kuna watu wengi sana wanamfuatilia. Mwambie anatutangazie bidhaa zetu.
akiwa ni mtu ambaye anapataga matangazo ya Has_Billion kwa shilingi 50,000 ikaja 300,000, tupostie tu ni siku moja. Big big boss.
Ya bigi. Bigi. Kwa hiyo ukiangalia sasa unaanzaje tena kuanza bosi anakulipa afu unaanza kumshambulia? Haiwezekani. Ndio pale unaacha, sio unapunguza. Unaacha ndo uchaa unaisha, unaanza kumuita bigi.
Uchawa unaondoka.
Kwa hiyo
Angekuwa ni mrembo angesema dadi.
of course kabisa. Kwa hiyo ukiangalia Diamond anachokifanya, anajaribu kuwaondoa wale maadui. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, mwana Has_Billion, na wewe shabiki unayependa muziki wa Tanzania, unayependa burudani, njia pekee ya kutoa maadui ni kuhakikisha wale maadui zako unawafanya wanakuwa marafiki.
Wanatengeneza mazingira ya wao kuwa rafiki.
Na ndicho anachokifanya DiamondPlatnumz. Kwa hiyo kwake ni ngumu sana mtu kama huyu kumtoa kwenye reli, kwa sababu tayari ameshakufanya wewe uliyekuwa unamchukia sasa hizi unampenda, kuna jipya?
Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao mwanzoni watu tulijua anamchukia Diamond, lakini pia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wana zile perception kwamba ni adui sana kwa Diamond bana, jina la Mwambino limekuwa ni kubwa. Linapokuja kwenye swala lako, mzee wa akili kubwa, Mwijaku na Diamond kuna lolote lile ambalo ni baya?
Hamna, kuna biashara.
Wanatengeneza hela.
Wanatengeneza hela, anayetengeneza hela wote of course wanatengeneza hela, kwa sababu mimi nakulipa, unanifanyia promotion kwa sababu una audience kubwa. Ukinifanyia promotion that means kazi zangu zinafika kwa wakati, zinasambaa kwa wakati, na mimi nafanya biashara zaidi, lakini na wewe unanifanyia promotion mimi nakulipa.
Ila kuna time ambayo watu wanakuwa wanajiuliza, nadhani hata mwana Has_Billion kuna baadhi ya time ambazo huwa tunajiuliza anapiga sana marungu mpaka unajiuliza mbona kama kuna userious hapa wa ugomvi, Mwambino hawezi kunifikia mimi, ndo mtu anasemaga kipenzi cha mama siku hizi, mimi ndo mtu ambaye napendwa na mama, umeelewa? Yani anapiga sehemu ambazo anasema Diamond juzi alitangaza issue za ndege, akwambia unataka ukachukulia second hand. Yani anapiga kiasi kwamba anajuaga hata Diamond akisoma kuna time kama anaumia au hii inakaa vipi,
Amna, ndo sanaa ya sasa inavyotaka. Sanaa ya sasa inataka kucheza na akili za mashabiki tu. So wanachokifanya kina Mwijaku, wakina DiamondPlatnumz ni kucheza na akili za mashabiki, na wamefanikiwa. Vile ambavyo Mwijaku anavyomshambulia Diamond vibaya, ndivyo ambavyo Diamond anazidi kutembea.
sio kwamba anaumia.
Hapana, ndivyo anavyozidi kutembea. Unamfanya azidi kuwa habari,
Yani unapomchoma watu wanafuatilia
watu wanafuatilia. Sasa wanapofuatilia wanamfuatilia nani? Unayemchoma huu DiamondPlatnumz akitoa nyimbo, hata wewe unayefuatilia na kumchukia utakuwa wa kwanza kwenda kuview, uangalie weakness zake, ameboronga wapi upate pa kumshambulia.
kwamba ameboro ngapi.
Umeshafanikisha jambo lake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.